Feisal Salum kiungo bado anahusishwa, tutegemee kumuona msimu ujao pia. Ni project ya Mwalimu Ibenge.
Sasa Feisal mchezaji wa Azam, sasa wewe kwa nini usitarajie kumuona?
Bado wanazungumziwa sana.
Ni kwa sababu tu star, anazungumza kwa sababu star. Sasa lazima azungumzwe tu. Sasa atazungumzwa nani nafikiri? Asipozungumza Fei sasa utakuwa umezungumza nini? Yaani unakwenda unafanya kipindi cha michezo hujamtaja Fei, umetaja nini? Ushaona kuna mchungaji anakwenda kuhubiri afu ataji shetani, ataji Yesu. Sasa kataja nini sasa akienda huko? Atakuwa ametaja nini?
Kwa Fei ni kama maji.
Lazima tu afike. Ukitaka kipindi cha michezo sema kuhusu Fei kidogo, au useme tu. Hata useme tu Fei tumemuona kaposti picha mpya leo, inatosha. Yaani iko hivyo. Kwa hiyo wala sio kitu kikubwa sana watu kumzungumza kuhusu Fei, wanamfurahia. Kwa hiyo wacha wafurahie. Huyu ndo star wao mkubwa Tanzania ambaye wanaye. Kwa nini wasimfurahie?
Kwa hiyo ina maana Azam hamna mpango wote wa kuachana naye.
Sasa hatuna mpango wa kuachana naye bwana. Mchezaji wetu bado tunaye. Tunamalizia msimu huu ambao utaanza hivi karibuni. Baada ya hapo mkataba wake utaisha na sisi. Kama kutakuwa na kitu kingine katikati sawa. Lakini sio sasa. Sasa hivi hapana. Sasa hivi ni wa kwetu.
Lakini wapo waliokuja mezani kwa ajili pengine ya mazungumzo na kujua namna gani ambavyo mnafanya biashara juu yake.
Hapana, hamna alokuja.
Hakuna alokuja.
Watu wanafurahia tu kumuona, sio kwamba wanajua wanaweza wakamuhimili. Yaani hivi kwa mfano linapita gari la matairi 20 barabarani, watu wakitoka kulishangilia gari wao, unafikiri lile gari kila mtu anatamani awe nalo? Watu wanafurahia kuliona tu. Yaani kuna vitu ambavyo, kuna vitu vikubwa ambavyo vikitokea kila mtu anakishangilia, anafanya nini? Sio kwa sababu anatamani kiwe chake, ila kimemfurahisha pale kilipo. Kibaki hapo hapo tu kimemfurahisha. Kwa hiyo Fei watu sio kwamba wanatamani aende kwao sio nini, wanamfurahia tu, hata kiwazamu wanafurahi tu. Sana wapa raha. Basi mwisho wa siku hivyo. Hamna mtu alokuja kwamba namtaka Fei, hamna. Watu wanafurahia huko huko walipo.